Do I ask the next question as well?
Let me ask ayub ABDIKADIR from Kenya for the next question. Is Ayub? Oh yeah, Ayub.
Thank you, Mr. President. Thank you. One question, and this is on Haiti. President Biden, Kenya is rather doing the heavy lifting in a turbulent region, Somalia, South Sudan, the Democratic Republic of the Congo. Washington, as you have mentioned, has committed millions of dollars for the cause in Haiti. Isn't it ironic that while America is ending its forever wars in Afghanistan, the latest in 2021, under your leadership when you withdrew troops from Kabul, and that you are committing Kenya to another foreign wars 12,000 kilometers away from Nairobi? I mean, why the discrepancy? Why the dichotomy? While you are ending your forever wars, overseas wars, yet you are committing Kenya to Haiti. Can you explain that?
Mambo ni kama hayo ambayo umetazama ya kwamba mwanahabari kutoka taifa letu ya Kenya amekubali hata kama alilipiwa nauli ya kuenda Marekani na Rais William Ruto, ameamua kumwaga mtama kwenye kuku wengi, ya kwamba Abdikadir ameuliza swali nyeti mbele ya halaiki ya watu pamoja na mkora mkubwa aliyeweka William Ruto kama rais wetu wa Kenya, Joe Biden ndiye alifanya Ruto akakuwa rais, ile wakanganywa kuiba mali zetu. Kongole mwanahabari, kongole kwa kazi ambayo Mungu alikupea neema na hekima kuuliza swali kama hiyo mbele ya Joe Biden mkora ambaye anafanya Afrika wanaumia katika kwenye uchumi kwa sababu hooliganism ya Marekani. Itakuwaje jinsi huyu mwanahabari anauliza ya kwamba tutachukua maaskari zetu katika maili kadhaa kuenda kule Haiti kwa ajili maslahi ya Joe Biden, ili William Ruto na washirika wake waweke pesa kwa mfuko zao, ili serikali ya Kenya Kwanza wapewe loan ya kujikimu. Ndugu zangu, kwa njia mbaya mao maskari wote wakiuliwa, tutaenda kulia wapi? Itakuwaje tuchukue maaskari zetu kutoka hapa Kenya tupeleke maili kadhaa kule Haiti, ambapo nchi ya Amerika inachukua masaa mawili wakisafiri katika kwenye bahari na waingie kule Haiti, lakini Amerika wamekataa kupeleka wanajeshi wala maaskari zao. Jiulize maswali kama hiyo. Kama ni silaha za vita Amerika konayo, kama ni ujuzi ya vita Amerika wako naye, kwa nini mbona Kenya wala si nchi zingine? Hapa North Rift, Samburu, Elgeyo Marakwet, Turkana, West Pokot, Baringo. Saani unajiuliza, na some part Northeastern, Garissa, Isiolo, Marsabit, hakuna usalama. Lakini cha ajabu tunachukua maafisa maskari wa Kenya tunapeleka kwa maslahi ya William Ruto binafsi ili akuwe tajiri kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Ukweli ya mambo ya kwamba maskari zetu wameuzwa katika nchi ya Haiti ili watu wachache wapate mali kutajirika. Ndiposa uliona kwamba huyu mwanahabari Abdikadir alikubali kuuliza William Ruto swali, hata kama atabaki kule Marekani atafute mbinu ya kurudi Kenya, lakini aliamua lazima Ruto na Biden watuambie ya kwamba ni biashara gani wanapiga ya maskari wa Kenya. Kama bandit imeshinda William Ruto, ukosefu usalama bado iko ndani ya Kenya, changamoto ya ulinzi bado ipo. Ukienda maeneo ya Kisumu, Kondele, bado kuna mambo ya kupora watu na kuiba kila kuchao, kila maeneo hadi Nairobi, Kenya. Kuna swali tunajiuliza, zile pesa imepewa William Ruto kule Marekani, kuna pesa ya housing, mambo ya nyumba ya bei nafuu, kuna mambo ya ujenzi ya barabara expressway, kuna mambo ya kujengea maskari nyumba na kuongezea equipment, silaha, zana za kazi. Ndugu zangu, shilingi milioni 230 imekunywa maji kwa ajili kazi ya ukumbafu ya ujinga ya kusupport nchi ya Amerika. Hakuna nchi yoyote ambayo imewahi faidika kwa niaba ya Amerika. Obama ndiye aliharibu nchi ya Libya, kumua Gaddafi na kisha kusambaratisha uchumi ya Libya. Hadi wa leo Kenya imeshinda Libya, na Libya ndio ilikuwa imeshinda Kenya mara 100. Kwa sababu gani? Gaddafi na nchi ya Libya ilikataa kumsikiza matakwa ya nchi ya Amerika. Waliofanya William Ruto akakuwa rais ni Joe Biden na Obama. Kampuni ya Smartmatic. Obama ni shareholder katika hiyo kampuni ya Smartmatic. Ndio ujue ya kwamba vitu ambayo inafanyika Marekani si vitu ambayo imeamka asubuhi watu wakapanga. Walianza kupanga na Ruto from the word go. Na kwamba ndio maana Ruto umeona ni rais. Rais yenye hakuna maendeleo kwa Mkenya. Rais yenye hakuna ujenzi inaendelea. Rais yenye uchumi inazidi kuanguka. Rais yenye ukosefu wa usalama. Rais yenye ukosefu ya elimu. Rais yenye ukosefu ya madaktari pamoja na dawa. Pamoja ukosefu ya ajira. Rais iliyoletwa na nchi ya Marekani chini ya uongozi wa Joe Biden na Barack Obama aliyekuwa rais wa 41 nchi ya Marekani. Kuna swala ama maswali mengi, changamoto hapa na pale. Ni lazima ujiulize kama William Ruto alisema ya kwamba hatawahi kopa, ndiposa Ruto akaongeza ushuru ili mimi na wewe tusikope, ili ushuru ambao tunayelipa ikimu mahitaji ya serikali na miradi. Ruto amefululiza moja kwa moja hadi nchi ya Marekani. Ruto amepewa trilioni 1. Ni hewa. Kwa sababu miradi hii ya expressway inachukua miaka 4 ili ishe. Kumbuka, nataka niwahakikishie kwamba kumbuka, Rais Joe Biden is a one-term president Amerikani. Jinsi Honorable William Samoei Arap Ruto pia is a one-term president hapa Kenya yetu. Kuna mambo mengi ambayo inafanyika ya kwamba Joe Biden asipochaguliwa Novemba mwaka hii mwezi wa 11, zile miradi zote hizo pesa ambazo unasikia 1 trillion itakuwa imekunywa maji. Hata kama ujenzi itakuwa imeanza, itakuwa itakatizwa kwa sababu hule bwana ambaye anajulikana Donald Trump haipendi ujinga ya Afrika, haipendi ujinga ya kuweka fedha ya kumbavu, ya cartelism, ya blackmail ya Afrika. Huyu ndio Joe Biden. Inamaanisha Joe Biden anacheza na akili ya William Ruto. Ameibiwa hewa. Maskari inapelekwa Haiti kwa ajili maslahi ya rais wetu William Samoei Arap Ruto. Ni uchungu tena ni fedheha. Donald Trump akichaguliwa, hizo zote ambayo umesikia kwamba Ruto ameenda kufanya kazi ya sarkazi kule Marekani itakuwa imeenda bure, kwa sababu Donald Trump ata cancel hiyo miradi, kwa sababu atasema hiyo ilikuwa between agreement William Ruto and Joe Biden, sio mimi. Kumbuka Donald Trump alisema kwamba Afrika wafanye kazi zao, waache mambo ya kuiba mali kuleta nje uzunguni, na alisema mambo ya kusupport Afrika hataki. Kumbuka Joe Biden na Russia ni kitu kimoja, na Russia ameingia South Africa, Russia imeingia Burkina Faso, Russia wameingia Gabon, Russia imeingia Mali. Inamaanisha Joe Biden hatachaguliwa kama rais. Inamaanisha miradi zote ambayo Ruto ameenda kutafuta Marekani ni minyambo ya punda, haitakuwa faida kwa Mkenya. Naomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment, share. Comment, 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 share. Na Mungu akubariki.